Yes, huko kwenye mitandao ya kijamii kunazidi kuchangamka sana, au sio? Na moja kati ya kauli sasa hivi wanasema Aaliyah sasa hivi inazidi kujiondokea na pointi 3, au sio? Sasa tunafahamu kabisa kuna moja kati ya video ambayo of course imekuwa ikienea huko kwenye mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikimuonesha Aaliyah akiwa amepeleka zawadi kwa Mama Dangote ambayo ilikuwa ni siku yake ya birthday. Alipelekea zawadi ya keki wakakata pamoja. Alikuwepo Esma Platnumz pale, alikuwepo yule anko wake Diamond, Taia, lakini pia walikuwepo na wengine ndugu wa pale karibu, au sio? Mama Dangote mwenyewe alipokea keki akapuliza mishumaa, mambo yakakaa poa sana na wakaimba pamoja, kitu ambacho ilikuwa si kawaida. Tumeshaziona birthday kadhaa zimepita ambazo of course Mama Dangote ameweza kuzifanya, lakini pia tukawahi kumuona Aaliyah kuingia hapa katikati. Sasa tumemwona Aaliyah ameweza kwenda kwa Mama Dangote, amefanya aliyoyafanya na comment zimekuwa nyingi sana. Hii clip bwana aliweka Aaliyah kwenye Insta story lakini ishatoka. Lakini hii clip kama unavyoiona hapo, moment ilikuwa iko hivyo. Lakini kabla ya kupeleka hiyo keki kwa Mama Dangote, Aaliyah alikuwa ameweza kuposti picha ambayo inaonekana sio picha ya siku ile ambayo waliweza kukutana, bali ilikuwa ni picha ya kipindi cha nyuma, na watu wakawa wanajaribu kujiuliza kwamba kumbe hadi mapicha yashakupigaga. Kwa watu wakawa wanajaribu kuunganisha doti kwamba inawezekana yale ambayo yamekuwa yakisemwa kwamba Diamond pamoja na Aaliyah walikuwa kwenye mahusiano au wapo kwenye mahusiano au pia wako na mtoto, inawezekana lina maana kubwa sana hasa kwa hichi ambacho alichokiandika. Sasa Aaliyah aliandika ujumbe unasema hivi: Happy birthday mama, Allah akupe afya, akuweke kwa ajili yetu sote, mimi nakupenda sana MD, au sio? Sasa Mama Dangote naye hakukaa kimya, akaja akaandika akasema hivi: amin kipenzi changu kwa sote ya Rabbi. Lakini utata umekuja hapa chini kwenye comment ya Esma Platnumz. Sasa Esma akaandika hivi: mimi nakupenda kijuso wangu, na Aaliyah akaja akamjibu chini akasema nakupenda zaidi ya kijuso wangu. Au sio? Yani nakupenda zaidi kijuso wangu, au sio? So imekuwa ni moment ambayo watu wameweza kujiuliza kwa nini kijuso, kwa nini hivi? Yani na comment zingine huku chini watu wanasema kwamba hii picha imenikumbusha mbali sana familia, hope unajua, anyway enjoy your special day Mama Dangote. Lakini pia mtu na mkwe wake, mashallah. Humo ndani comment nyingi zimekuwa ni za mtu na mkwe wake, ongela, unajua kujali na vitu kama hivyo. So mwingine anakuambia Zuchu ana wakati mgumu sana na hii familia. Sasa ukiangalia katika hili ambalo of course Aaliyah aliloweza kulifanya, of course moja kwa moja limeweza kupelekea kwamba Aaliyah anajitafutia pointi 3 kwa Mama Dangote baada ya kumpelekea zawadi ya keki. Familia inaonekana inamkubali sana, na hii tunarudi kwenye ile zana kwamba familia Mama Dangote inamkubali sana Aaliyah kuliko Zuchu, kwa sababu Zuchu anaonekana ana ujeuri fulani hivi. Sasa jeuri ya Zuchu inamlamba, lakini Aaliyah ndo kama hivyo, japokuwa Mama Dangote hawezi kumkataza mwanae aweze kuwa na Zuchu au kuwa na mtu fulani, ila moyoni mwake anakuwa ana upendo na mtu fulani, anajua kabisa 1 2 3. Labda pengine ikitokea Zuchu amejifungua, inawezekana ikazima zote afu ikawasha moja. Kwenye upande wako wa comment, dondosha comment hapo alafu tukae sawa.